La kitaifa liitwalo Palais de la Nation, mji mkuu wa Kinshasa, na makao yake Waziri Vital Kamerhe imevamiwa na wagaidi wenye kumiliki silaha hii Jumapili ya tariki 19 Mei mwaka 2024. Duru kutoka wenzetu wa redio ya Top Congo FM wamezungumza ya kwamba kufuatana na duru za mahali zimezungumza kwamba magaidi hao wamefyatua risasi kwa wingi sana na kuua walinzi wa mlango yake makao yake Waziri Vital Kamerhe, wale walinzi wawili kufariki. Baada ya masaa machache, jeshi la taifa limefuatilia magaidi hao na kuwakamata wakiwa 56. Katika magaidi hao 56 mkiwa hemo wazungu ambao walikuwa na passport ya Kimarekani, walikuwa wakiongozwa naye Bwana Marcel Malanga, mtoto wa Christian Malanga, kijana mwenye umri wa miaka 22 ambaye alikuwa anashikilia passport ya Marekani. Magaidi hao ambao walifanya vitendo hivyo, kufuatana na duru za mahali, ni kwamba walitaka wafanye ile ambayo ni ubadilisho wa government, ikiwa Kifaransa inaitwa coup d'etat. Utafahamu ya kwamba uchunguzi unaendelea kufanyika katika mji mkuu wa Kinshasa ili kufahamu wanani wanakuwa nyuma ya mambo hayo ambayo imefanya masasi kulia kwa wingi sana katika mji mkuu wa Kinshasa. Nikiripoti kwa niaba ya Mwana Weka ya TV, mimi ni Rafael Seko Roger. Endelea kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwana Weka TV.